Wa chama cha walimu Tanzania CWT Gratian Mukoba amesema siku ya walimu duniani imeadhimishwa huku Tanzania kukiwa na malalamiko mengi katika sekta ya elimu kutokana na uwekezaji mdogo. Amesema ili kuweza kufikia malengo endelevu ya maendeleo ni lazima nchi ifanye uwekezaji wa kutosha kwa kuongeza fedha kwa ajili ya kuondoa malalamiko hayo. Taarifa zaidi na Neema Ndeto.
Rais wa chama cha walimu Gratian Mukoba amesema walimu ni taaluma muhimu na ni lazima ithaminiwe na kuheshimiwa kwa kuwa hatima ya taifa la kesho iko mikononi mwao.
Kuta walivyokaa kwenye mikutano ya kimataifa mwaka 2000 kuleta malengo ya milenia. Walikubaliana kwamba kila nchi itenge 8% ya pato la ndani, 6% ya pato la ndani kuhudumia elimu, kwa sababu elimu ilikuwa inapanuka, inakuwa elimu kwa wote. Lakini kwa bahati mbaya sana Tanzania imeshindwa kufikia hata 2% ya asilimia ya pato lote la ndani kwa ajili ya elimu.
Wakati uwekezaji mdogo ukitajwa kuathiri zaidi miundombinu ya elimu, je, hali ikoje katika vifaa vya kufundishia na kujifunzia?
Serikali kwa ujumla tunaiomba ijaribu kuiangalia fani ya elimu kwa jicho pevu zaidi, kwamba itakiwa iwajali walimu afu ijali namna ya kuleta vifaa kwa wakati vya kujifunzia na vya kufundishia.
Mbali na changamoto hiyo, baadhi ya walimu wa shule za msingi Dar es Salaam wakatoa wito kwa wazazi kuwaandikisha watoto wao shule zilizo karibu na maeneo wanayoishi ili kuondoa usumbufu kwa wanafunzi kufikiria usafiri na kuzingatia masomo.
Unaweza ukakuta mtoto anatoka mbali Mbagala anakuja labda Bunge. Muda ule anaotoka kule kufika huku tayari anakuwa amechoka ndani ya madaladala. Na atakapoingia darasani, utakapofundisha kuanzia saa 2 mpaka saa 8, lazima mtoto anakuwa amechoka sana.
Kwenye mabasi ya kawaida wanafunzi kama unavyojua wananyanyasika, kupanda si rahisi, lakini kwa sababu anakwenda shule inabidi agangamae aweze kufika. Kwa hiyo muda anapofika hapa anakuwa amechoka kupita kiasi.
Nashauri au ningeshauri kwamba watoto wasome katika kata zao.
Siku ya walimu duniani huadhimishwa Oktoba 5 kila mwaka kwa makubaliano ya kimataifa iliyoanza mwaka 1966 na 1999 wakakubaliana kusherehekea kidunia kwa kutafakari taaluma yao kwa kizazi kijacho, ambapo Tanzania huadhimisha kitaifa kila baada ya miaka 4. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.